Tatizo.
Na dhambi.
Wakati huna amani uko na tatizo. Wakati unahangaika una tatizo. Wakati akili zako zimefika mwisho una tatizo.
Oh, sina haja na dhambi tena.
Kwa hiyo wakati mtu anahangaika, anakosa amani katika maisha yake. Wakati
Uliacha enzi na utukufu ajili ya maisha yangu Bwana.
mawazo yake,
Acha nikuinue nikuabudu, unastahili.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuhangaisha, vinaweza vikakukosesha amani katika maisha yako.
Ulikuja hapa duniani ukatufia msalabani, dhambi zetu zikasamehewe, ili jina lako liinuliwe.
Hivi vitu vinaitwa matatizo sugu.
Ulikuja hapa duniani
Wakati akili yako imefika mwisho, umewaza ukawazua, lakini haujapata jibu.
na dhambi
Wakati umekosa jawabu wa lile tatizo,
Oh, sina haja na dhambi tena.
Kwa hivyo matatizo sugu ni chochote kile kinaweza kukuhangaisha,
Uliacha enzi na utukufu ajili ya maisha yangu Bwana.
amani, kikafanya akili yako ikafika mwisho.
Acha nikuinue nikuabudu, unastahili. Ulikuja hapa duniani ukatufia msalabani, dhambi zetu zikasamehewe, ili jina lako liinuliwe.
Kwa hivyo wakati mwingine labda mtu akikuuliza tatizo ni nini, unaweza ukamwelezea. Akikuuliza tatizo sugu ni nini, unaweza ukamwambia, kwa sababu tatizo sugu ni lile ambalo
Ulikuja hapa duniani sina haja na dhambi tena. Sina haja na dhambi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Sina haja na dhambi.
Na haya matatizo sugu ambayo yanasumbua watu, ambayo wamehangaika huku na kule mpaka wamefika mwisho wa mawazo.
Oh, sina haja na dhambi tena.
Je, tunaweza tukatumia njia gani ama mbinu gani ili kuona ya kwamba
Uliacha enzi na utukufu ajili ya maisha yangu Bwana. Acha nikuinue nikuabudu, unastahili.
mbinu ya kwanza ambayo